This is Family of Praying Women, familia ya wanawake waombaji. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, natumia fursa hii kukukaribisha kwenye mafundisho ambayo tunayaachilia kwenye channel yetu hii inayoitwa The Family of Praying Women, ambayo inaachilia masomo yake kila wiki. Na siku ya leo Mungu ametupa neema ya kujifunza kichwa ambacho kinazungumza juu ya usimuumize aliyeumizwa. Usimuumize aliyeumizwa. Kabla ya kuendelea na fundisho hili ambalo linalenga kukusaidia wewe mpendwa msikilizaji na mtazamaji ambaye unapitia maumivu kuimarika, lakini na wewe mwenye tabia ya kuumiza watu kubeba roho ya kufariji na kuwasaidia watu, natamani niombe ili tuweze kuendelea na mafundisho haya. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Yehova kwa kuwa unastahili hata sasa. Tazama, ninawaweka watoto wako mikononi mwako, hawa ambao wamepata fursa hii ya kusikiliza mafundisho haya online kwa njia ya channel yetu ya YouTube. Ninakusihi e Bwana ukambariki kila mmoja, na kwa njia ya mafundisho haya ulete uzima, ulete uponyaji na mabadiliko ya ndani ndani ya mtoto wako huyu. Tunakushukuru Yehova kwa kuwa kwa njia ya neno hili utawaimarisha watoto wako na uweza wako wa kimungu utaendelea kudhihirika katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Pendo mwana wa Mungu, na tamani tutembee pamoja katika mafundisho, na kwenye hii huduma tumekuandalia hiki kichwa ambacho kinasema usimuumize aliyeumizwa. Usimuumize aliyeumizwa. Katika dunia tulionayo sasa imejaa watu wengi wanaopitia maumivu. Tuna asilimia za watu wengi wanaomwamini Mungu na wasiomwamini Mungu wanaopitia maumivu. Tena wengine yale maumivu yamekuwa makali kiasi kwamba wameshindwa kutimiza hata ndoto zao za maisha, na yale makusudi ambayo Mungu amepitisha ndani yao wameshindwa kuyaishi. Kwa nini? Kwa sababu ya kiwango cha maumivu kinachotesa maisha yao. Na kuna watu ambao wana maumivu ya mitaji yao ilipotea, hasa kwenye kile kipindi cha corona. Watu wengi walipoteza mitaji. Kwa hiyo matajiri wengi ambao walikuwa na uchumi mzuri, uchumi wao uliporomoka na kuwapelekea kuwa na maumivu makali sana. Na baada ya uchumi kuporomoka, wengine wamekosa faraja, wameendelea kudharauliwa kwa sababu ya kushuka kwa viwango vyao vya kiuchumi. Lakini kuna watu wana maumivu ya kisaikolojia. Katika jamii hii kuna watu ambao walipozaliwa wakiwa watoto wadogo waliwahi kubakwa na yale maumivu yamewavuruga kisaikolojia. Kwa hiyo ile situation ya kubakwa imeleta maumivu makali mpaka huyo mtu hatamani tena kukutana mwanaume au kuolewa tena. Ni maumivu ambayo yanatibika kisaikolojia, lakini pia yanatakiwa kutibika kiroho, lakini pia yanahitaji yule mtu muhusika kutane na watu ambao wanaweza kumfariji. Lakini kuna watu ambao wamepitia maumivu ya aina mbalimbali. Kuna maumivu ya kusalitiwa. Uliweka tumaini na kumwamini mtu fulani, labda kwamba atakuoa au kwamba amekuwa rafiki yako wa karibu, lakini baadaye akaja kukusaliti. Na hayo ni maumivu mengine ambayo yanapita kwenye maisha ya watu. Lakini kuna maumivu pia ya kukataliwa. Mtu ana maumivu ya kukataliwa, amekataliwa kwenye jamii anayoishi, yani haoni tena value ya kuendelea kuishi. Nayo ni maumivu. Lakini kuna maumivu ya magonjwa. Kuna watu wana magonjwa yanawapatia maumivu makali sana kiasi kwamba wamekosa faraja yoyote ambayo inaweza kuwafariji. Siku ya leo mimi nataka tu nikufundishe kwamba wewe ambaye uliwahi kupita kwenye maumivu na leo uko salama, au haujawahi kupita kwenye maumivu lakini leo uko salama, Mungu akupe neema ya kutowaumiza Wale ambao wamewahi kuumizwa au wale ambao wanapitia kwenye maumivu. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwako wewe unayenisikiliza ni wewe kufanyika kuwa lango la kuwasaidia wale watu ambao wanapitia kwenye maumivu, ili wale watu katikati ya yale maumivu waweze kumuona Mungu, katikati ya yale mateso na maumivu makali sana waweze kumuona Mungu. Sasa ni wito wangu napokwenda kukufundisha kwamba Mungu akutumie katika familia ambako umewekwa, katika nyumba ambako umezaliwa, mahali unapofanya kazi, unapokutana na watu ambao wamewahi kupitia maumivu makali, labda ni kwenye ndoa wanapitia maumivu makali sana, wewe ufanyike kutowaumiza tena, ila tu Mungu akupe neema ya kuweza kuwasaidia na kuwavusha katika hiyo hatua ya maumivu. Na leo tutatembea na modo ya kitabu cha Ayubu sura ile ya pili na mstari ule wa 7 mpaka ule mstari wa 10. Kitabu cha Ayubu sura ile ya pili mstari ule wa 7 mpaka ule mstari wa 10 nasema hivi. Ayubu sura ya pili mstari wa 7 mpaka wa 10. Basi shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya, tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Narudia tena mstari wa 9, ni wa muhimu sana kwako, utakusaidia kuelewa unachokitafuta. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu, kama wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Pendwa mtazamaji na msikilizaji wa mafundisho haya, na tumtazame kidogo huyu mke wake na Ayubu. Tuna characters wawili hapa. Tunaye Ayubu, lakini pia tunaye na mke wake na Ayubu, lakini pia yuko na shetani. Kwa hiyo kuna characters watatu. Na hapa Biblia inasema kwamba katika hiyo mstari ule wa 7 ambao tumesoma, inasema basi shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana. Maana yake ukiendelea kusoma kule mwanzo utaona namna gani ambavyo shetani na Mungu wamewahi kufanya majibizano, namna gani ambavyo wanautazama utimilifu wa Ayubu. Lakini hapa sasa shetani baada ya kumaliza mazungumzo na Mungu anatoka mbele ya uso wa Bwana. Anasema basi shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya, tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Kwa hiyo Ayubu ni modo wa mtu ambaye amepitia maumivu. Tena ni maumivu yale ambayo kiukweli huwezi kuyaelezea. Kwa nini? Kwa sababu kwanza uchumi wake umeshuka, wale wanyama wake wote wamekufa, ameporomoka kwenye habari ya uzao, watoto wake wamekufa, lakini mali zake zote zimeangamia, amebaki bila kitu. Alichobaki nacho ni yeye na mke wake na uhai wake. Ni maumivu ya hali ya juu. Mtu ambaye alikuwa tajiri, mtu ambaye alikuwa na kila kitu, mtu ambaye alikuwa na majumba, mtu ambaye alikuwa na uchumi mzuri, lakini at the moment adui amepita kwenye maisha yake, Biblia inasema kwamba amepiga kila kitu. Na isitoshe si kwamba tu amepiga zile mali, lakini amehama tena akapiga na mwili wake, manake ile ngozi yake ikapigwa. You can imagine the level of pain huyo mtu anapitia. It is a very high level pain ambayo sidhani kama ushawahi kuipitia level hiyo. Na hata ukitafakari hii level, ukatazama maumivu ulionayo, ukalinganisha na hii level ya Ayubu, kwa hakika unaweza ukasema kwamba mimi ni mshindi, mimi nina amani, mimi nina nguvu, na ukaanza kusonga mbele. Lakini Ayubu amepitia kwenye mateso ya namna hiyo. Ana uchungu wa kupoteza watoto, ana maumivu ya kupoteza mali, ana maumivu ya nyumba zake kuanguka, amebaki kuwa hana kitu, ni ukwasi wa hali ya juu, hana tena tumaini la maisha. Lakini unaona moyo wake, Bado umeendelea kumwelekea Mungu, kwamba yeye atamtumaini Mungu, kwamba yeye ataishi katika kumtazama Mungu. Na hapa mwanamke, mke wake wanaolala kitanda kimoja, mke wake ambaye tungetegemea fanyike kuwa faraja, yeye ndiye ambaye anatumika kumuumiza aliyeumia. Mungu atusaidie sana, unanisikiliza, Mungu akusaidie sana. Yule mwanamke ambaye angemfariji mume wake ndiye ambaye anaita mauti ije kwenye nyumba yake, anaita mauti ije kwa mume wake. Anasema, ewe mume wangu, si bora umkufuru huyu Mungu kafe? Kwa hiyo unapomuumiza mtu mwenye maumivu ni sawasawa na kuita mauti iingie kwenye malango ya huyo mtu, ni sawasawa na kumtamkia mauti yule mtu. Kwa nini? Kwa sababu unaongeza kijiti kwenye kidonda, unaongeza maumivu kwenye maumivu. Mke wake na Ayubu, badala ya kumtia moyo mume wake ambaye alikuwa na mali, ambaye alikuwa amefanikiwa, lakini leo anaonekana anatia maumivu juu ya mume wake ili mume wake apate kufa. Mungu akusaidie unayenisikiliza, ambaye umetumia mdomo wako kuwaumiza watu ambao wanaumia. Umeendelea kuwatesa watu ambao wameteseka, wana maumivu tayari, badala ya kutumika kwa neema ya Mungu ili kuleta furaha kwa wale watu, lakini wewe unatumika kuleta maumivu ndani ya maisha yao. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Na kitu kingine ambacho kinanitia moyo hapa ni kwamba katika maumivu yale yote, katika majuto yale yote, Biblia inasema kwamba Ayubu hakumkufuru Mungu. Ayubu hakumwazia Mungu kwa upuuzi. Ayubu hakumwazia Mungu kwa ubaya. Akasema hivi, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Mungu akupe neema ya kutumia mdomo wako kuwatia moyo watu ambao wanapitia maumivu. Tuna jamii yenye maumivu. Tuna watu wamepoteza mitaji. Tuna watu wamepoteza matumaini. Tuna watu ndoto zao zimezikwa. Tuna watu hawana furaha. Furaha imeondoka ndani yao. Ninakusihi kwa neno la Bwana, Mungu akupe neema ya kurejesha furaha kwenye mioyo ya watu ambao wamekata tamaa. Mungu akupe neema ya kuwavusha kutoka kwenye maumivu kuingia kwenye kumwona Mungu. Ninakutahadharisha kwa neno la Bwana, usitumie mdomo wako wala kinywa chako kuyaita mauti kwa mtu ambaye ameumizwa, kusababisha mauti yapite kwenye nyumba yake, kusababisha mauti ipite kwenye malango yake, kusababisha mauti mfikie yule mtu kwa haraka. Tumika kumuonesha uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Yaani kwa mdomo wako unapokutana na mtu ana maumivu, na kweli una uhakika kwamba huyu mtu ana maumivu, tumia mdomo wako amuone Mungu katikati ya maumivu. We always say that we glow through pain, we never go through in pain. We glow through pain, but we never go with pain. Maumivu yapo, lakini nahitaji wewe utumike kumkuza yule mtu akue katikati ya yale maumivu, aendelee kutimiza ndoto zake. Katikati ya yale maumivu aendelee kumuona Mungu. Katikati ya yale maumivu aendelee kuiona furaha. Katikati ya yale maumivu aendelee kumwamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na imodo ya mwanamke huyu mpumbavu, tunao watu wengi sana ambao wanapoona watu wameshuka, labda mtu alikuwa na cheo au mtu alikuwa na uchumi mzuri, alafu vitu vikabadilika, akaanza kupitia hali ngumu ya maumivu. Kuna watu wengi hutumia midomo yao badala ya kuwa encourage, wanaanza kusema, tulijua tu alikuwa analinga, sasa ona. Kwa hiyo mtu ana maumivu tayari, lakini bado inatumika maneno mabaya kuweza kumuumiza yule mtu. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 19 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 24, nitakusomea kwa haraka sana. Ayubu 19 mstari wa kwanza mpaka wa 24 nasema, ndipo Ayubu akajibu akasema, je, mtanichukiza nafsi yangu hata lini na kunivunja vunja kwa maneno? Mara 10 hizi mmenishutumu, hamuoni haya kunifanyia mambo magumu, ingawaje nimekosa.
Kosa langu hukaa kwangu mwenyewe, kwamba mtajitukuza juu yangu na kunena juu yangu shutumu langu. Jueni basi kuwa Mungu amenipotosha na kunizingira kwa wavu wake. Tazama, nalia udhalimu, lakini sisikiwi, na ulilia msaada, wala hapana hukumu, na ulilia msaada, wala hapana hukumu. Yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita, na katika giza katika mapito yangu. Amenivua utukufu wangu na kuiondoa taji kichwani mwangu. Amenibomoa pande zote, nami nimetoweka, na tumaini langu limeong'oka kama mti. Tena ameziwasha ghadhabu zake juu yangu, akanihesabu kuwa mmoja kati ya watesi wake. Majeshi yake husogea pamoja na kunipandia njia yao, na kupiga marago kuizunguka hema yangu. Ameweka ndugu zangu mbali nami, na wanijuao wametengwa nami kabisa. Watu wa mbari yangu wamekoma, na rafiki zangu nao wapenda wamenisahau. Wakaao nyumbani mwangu na vijakazi vyangu wamenihesabu kuwa mgeni. Mimi ni mgeni machoni pao. Namwita mtumishi wangu wala haniitikii, ingawa namsihi kwa kinywa changu. Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu, nami ni machukizo kwa ndugu zangu. Hata watoto wadogo hunidhalau, nikaondoka huninena. Wasiri wangu wote wanichukia, na hao wanipendao wamenigeukia. Mfupa wangu umegandamana na ngozi yangu na nyama yangu, nami nimeokoka na ngozi ya meno yangu tu. Nihurumieni, nihurumieni enyi rafiki zangu, kwa maana mkono wa Mungu umenigusa. Mbona ninyi mnanidhihaki kama Mungu, wala hamkutosheka na nyama yangu? Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele, kwa kalamu ya chuma na risasi. Unaweza ukaona namna gani ambavyo Ayubu anaandika maneno ya uchungu, kwamba hata marafiki wamemkataa, kwamba hata marafiki wamekuwa mbali naye. Ni levo kubwa ya maumivu. Hakuna hata mti unaomtukuza, hakuna hata mtoto anayemheshimu, hata yule aliyemwajiri katika nyumba, watumishi wake wala akiwaita wasikii. Ni maumivu makali sana. Napenda kukutia moyo mwana wa Mungu unanisikiliza. Mungu yupo kukusaidia. Mungu yupo kukusaidia. Mungu yupo kukusaidia. Ujapopita katika maumivu makali, yeye ameahidi ya kwamba hatokuacha kwa hakika. Ninakuombea faraja, ninakuombea faraja. Unapita kwenye maumivu sawa, unapita kwenye mateso sawa, moyo umekata tamaa sawa, unasikia kufa kufa hivi sawa, lakini usimwache Mungu. Wajapojitenga wote, lakini Bwana atasimama na wewe. Na hapa Ayubu anasema ni japo, lakini mimi najua, mstari 25, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipo mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine, na macho yangu yatamtazama, na wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katikati ya maumivu, kwanza wewe ambaye hujawahi kuumia, mtie moyo yule ambaye anaumia. Usimuumize, usimletee mauti, usimletee maneno magumu ya kumtesa. Fanyika kuwa lango bora la kumsaidia. Lakini wanayepitia katika maumivu, ijapokuwa umetengwa na mke wako, umetengwa na watoto, jamii haikuelewi, kila mtu anakushangaa, maneno makali yanakuja, ninakutia moyo kwamba yuko Kristo akaaye karibu yetu kuliko wanadamu. Anakaa karibu yetu kuliko hata mavazi ya nguo zako. Yeye yuko tayari kukusikia, yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukuvusha. Na sema kama Ayubu ya kwamba ninajua mteteaji wangu yu hai, ninajua mteteaji wangu yu hai. Nijapokuwa na huu mwili au sina huu mwili, lakini nitamuona Bwana, na Mungu atakuvusha na Mungu atakusaidia. Ninakuombea kwa Bwana, maumivu yako yabadilishwe kuwa furaha, huzuni yako ikabadilishwe kuwa kicheko. Ujapopita kwenye hayo magumu yote yanayotamkika na yasiyotamkika, yaliyosababishwa na mtu au jamii au kiongozi wako au mtu yoyote, Lakini Bwana yupo kukutetea, lakini Bwana yuko kukusaidia. Nawe ambaye umekuwa ukiumiza watu, umekuwa ukiendelea kuongeza maumivu kwa watu, labda ni kiongozi mahali na mtu amekuwa na less performance, amekuwa na performance ndogo kwenye kampuni yako. Kwa hiyo amepitia kwa sababu ya maumivu alionayo, anashindwa kuperform vizuri. Ninakusihi na wewe unafanya matendo ambayo yanaendelea kumuumiza. Kabla ya kumfukuza huyo mtu, kabla ya kusema maneno magumu juu yake, muite, umsikilize, umsaidie. Kwa kuwa Mungu yawezekana amekuweka wewe kumsaidia kumvusha katika yale maumivu. Usiruhusu mdomo wako kutamka neno la mauti kwa mtu ambaye anapitia maumivu, kwa kuwa kwa hakika Mungu atakulipa pasipo kuzimia. Mungu atakulipa kwa wakati wako. Ninakuombea kwa Mungu kwa njia neno hili, Mungu akubadilishe na Mungu akupe neema ya kufanyika baraka kwa wengine. Usimuumize aliyeumizwa. Never pain the pained. Na kutakia baraka za Mungu na kutakia mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kabla ya kukuombea, kama ungependa kutuma sadaka yako, lakini pia kama ungependa kutafuta ushauri, unaweza kupiga simu namba 0787 460581. Tunayo ofisi yetu ya ushauri kichungaji, lakini pia ushauri wa kisaikolojia na ushauri wa kisosiolojia. Unapitia kwenye maumivu, unapitia kwenye stress, tafadhali piga namba hiyo na utatupata katika ofisi zetu na Mungu atakusaidia kupitia watumishi wake. Lakini pia kama ungependa kusapoti huduma hii ya online kwa njia ya kutuma sadaka yako, utaituma katika namba hiyo ya 0787 460581 na Mungu atakubariki. Na tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili, watoto wako hawa ambao nimesema nao kwa njia ya mtandao. Ninakushukuru kwa ajili ya kila alisikiliza ujumbe huu na kwa kila ambaye amepokea ujumbe huu, na msisa na Roho Mtakatifu akamsaidie mtoto wako huyu anayepitia katika maumivu kupona katika maumivu yake, lakini katika maumivu yake aendelee kukuona we Bwana. Ninamwombea huyu ambaye amekuwa akiita mauti kwenye familia za watu, kwenye maisha ya watu, kwa kuwaumiza kwa sababu maumivu yao, ukamrehemu na kumsamehe, ili nuru yako na uweza wako uendelee kumtia nguvu. Basi e Bwana, bariki huduma hii na bariki kila ambaye ametoa sadaka yake na kila ambaye anaendelea kusikiliza kila wakati na kuwavusha wengine, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu akubariki sana. Asanteni kwa kusikiliza. Mungu akubariki. Amen.